Akamiminiwa mafuta na akawa mfalme, akatawazwa na wale wazee kwa mfalme katika ile taifa ya Israeli. Na pale Mungu akawa na yeye. Yesu akawa ananifunza kwamba je, mtu wa Mungu, wakati Yesu amekuchagua na amekuinua, amekuchagua kati ya mataifa, amekupa kitu chema. Mungu hawezi akachagua mtu na akampa kitu ambacho hakifai. Mungu achagui mtu na akampa kitu kidogo. Mungu akikuchagua na kupa kitu ambacho ni chema chake kizuri na kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukawa ule mtu wa kawaida tena kama Yesu amekupa kitu chake. Lazima utakuwa na utofauti na kila mtu, kwa sababu Daudi alikuwa na hii nyota yake ya kifalme, nyota ya utawala. Daudi ule mtu tena kijana mdogo, lakini alikuwa anatishia mataifa. Huyu ni mtu ambaye akienda katika vita alikuwa hawezi akashindwa vita. Amen. Daudi akienda kwenye vita, Daudi hajaenda vitani na akashindwa vita. Kwa nini? Daudi kitu cha kwanza alikuwa amepewa nini na Mungu? Hekima ya Mungu. Hekima ni kitu ambacho ni cha Mungu. Mungu ako na vyombo vyake na Mungu ako na viungo vyake. Daudi alikuwa na kitu ambacho kinaitwa hekima ya Mungu. Wakati ambapo Daudi anapanga vita, hizo vita vile atapanga ndivyo vita wataenda na ndivyo vivyo watashinda zile vita. Kupanga tu vita kwa Daudi, alikuwa anapanga na anaenda na ana accomplish kile ambacho amepanga. Anapanga kwa ile hekima iliyo ndani yake ya Mungu, na akitoka tu akienda vitani na jeshi lake anashinda ile vita. Daudi pia alikuwa na kiungo cha Mungu. Daudi alikuwa na mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ulikuwa na Daudi. Mungu alimpa Mungu kiungo chake, mkono wake. Na wakati huu Daudi, nitakwambia kwamba alikuwa na kiungo cha Mungu, mkono wa Mungu, kwa sababu Daudi alipokuwa anamchezea Sauli, wakati alipo ambapo alikuwa kijana mdogo, alipotoka kule kwenye vita, alipotoka wakati alikuwa mdogo kule na wana wa Israeli walipoenda vitani, wakampata wale Wafilisti wamejiandaa kweli kupigana na wana wa Israeli, na Waisraeli wanaogopa. Wafilisti wamemshusha pale mtu ambaye alikuwa ambao ni wao wa vita, ambaye alikuwa anaitwa Goliathi, katika ile bonde pale. Goliathi yuko pale, mkubwa wa vita, mkuu wa vita. Wana wa Israeli wamesimama katika kule na wanaangalia, wanaogopa. Nani ataweza kuangalia kwenda kule kuweza kupigana ile jitu ambayo ni Goliathi? Walipoenda pale, yule kijana mdogo Daudi akatumwa na babake kule Yese, akaambiwa shika hiki cha chakula, nenda wapelekee mandugu zako kule. Walikuwa katika ile jeshi ya Sauli, katika vita, walikuwa katika jeshi la vita la Sauli. Pale walipoenda, alipoenda pale kuwatafuta, akaenda akafika mahali akaona waoni, akazidi kusongea mahali ambapo kulikuwa na hii sauti na nduru ambayo inatokea pale, sauti na mgurumo ambao Goliathi alikuwa anautoa. Yule Daudi akawa anatamani kusikia ni nini hiyo, ni nani huyo ambaye anatusi Mungu wa Israeli? Ni nani huyo anatusi Mungu wa Israeli? Alipofika pale Daudi, kwa sababu huyu mtu tayari alikuwa kijana mdogo, lakini kitu cha Mungu kilikuwa ndani yake, hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake, na tayari alikuwa na mkono wa Mungu wakati wote. Aliposongea akazidi kusonga, na vile anavyozuiwa ndivyo anasonga tu na kusema ya kwamba naenda kuona madugu zangu. Akaenda mpaka akawapata, akawapa kile chakula ambacho alikuwa ameandaliwa na babake wapelekee. Na alipowapelekea pale, wakamwambia kwamba rudi nyumbani. Niamshiwe mtoto, usilale. Akamwambia kwamba rudi nyumbani, huku ni kwa watu ambao wenye vita. Amen. Huku ni kwa watu ambao wanapigana vita. Rudi nyumbani. Yule kijana alipokuwa pale na ni mdogo, akasikia ile sauti ya Goliathi na vile anakejeli Mungu wao, Mungu wa Israeli. Nawaambia kwamba njooni hapa, nitawaonyesha mimi ni nani. Na yeye pale, kwa sababu ni kwa ile ujasiri wake na ile hekima na kule kumheshimu Mungu kwake, akawa anasikia uchungu sana. Akasema ya kwamba ataenda katika hizo vita, yeye ataweza kupigana na Goliathi. Ndugu zake wakamwambia, rudi nyumbani tafadhali, mtoto mdogo. Daudi akasema, nipatieni nafasi mimi. Akaenda mpaka katika Sauli, kwa Sauli pale mfalme katika ile nchi.
Akamwambia kwamba nipewe nafasi mimi. Mimi nimekuwa katika nikikichunga kondoo za baba yangu kule msituni. Mimi nimeua simba. Mimi nimeua simba, nimeua na si moja. Hata mbweha nimekuwa nikiua vitu vya ajabu, wanyama wakali. Na mikono yangu hii nikichunga kondoo za baba yangu. Akasema kwamba pewa nafasi aweze kukabiliana ama kupigana na Goliathi Mfilisti pale. Na pale akaambiwa, je, utaweza? Daudi alijua ya kwamba ako na hiyo imani ndani yake, anajua kwamba mimi Mungu wangu, Mungu wa Israeli sio Mungu wa kukenjeliwa. Watu wa Mungu, ikiwa uko na kitu cha Mungu chema, atakichunga kwa utukufu wake. Amen. Yesu pale Daudi akaenda na akapewa nafasi, kwa sababu Daudi mkono wake ulikuwa wa Mungu. Hawa wanyama wakija kukatika mikula mifugo, kuvamia mifugo baba yake pale akichunga, alikuwa anawaua kwa urahisi sana. Kwa nini? Mkono ulikuwa ni wa Mungu. Ikiwa uko na mkono wa Mungu, chochote unaguza kinakuwa na uhai. Huu mkono sio wa Daudi wakati wote. Kuua wanyama simba na mbweha, kulinda wanyama wa baba yake haikukuwa kitu kigumu, kilikuwa ni rahisi, kwa sababu mkono huo haukuwa wake, ulikuwa ni mkono wa Mungu. Akajitoa pale akaenda kupigana na yule Mfilisti. Alipofika katika ile bonde, yeye hakutaka kuvishwa kofia, hakutaka kuvishwa vitu vya vita, vifaa vya vita hakuvipenda, hakutaka kuvishwa. Alijaribu kuvishwa ikawa inamfunika, na ni kijana mdogo sana. Na kwa sababu ya ule mkono wake alijua, mimi huyu mtu sitaki vitu vingi. Mkono wake ni wa nguvu, mkono wake ni wa Mungu. Kwani Daudi alipoinama katika ile bonde, aliposhuka pale, anaona yule ni Goliathi, yu karibu, ni mkubwa, ni mkuu wa vita, sio mtu mdogo. Kimwili ni mkuu na jina lake, ameua wengi. Na hapa anaona kijana mdogo ndiye anashuka katika wana wa Israeli, katika ile jeshi ya Israeli. Walishuka pale, na kwa sababu Daudi Daudi alikuwa anatumia hekima ya Mungu. Daudi alikuwa na ule mkono wa Mungu. Daudi alipoinama tu na kuokota ile jiwe ndogo, ile jiwe ndogo, huu mkono ambao ulirusha ile jiwe, huu mkono ambao ulirusha ile jiwe ulikuwa ni mkono wa Mungu. Ungelenga tu mahali ambapo utaweza kuua Goliathi. Amen. Au ungelenga kwingine hata kidogo. Kwa nini? Mkono wa Mungu. Ili Mungu ndani ya Daudi aibishe Wafilisti ya kwamba yeye hatumii watu ambao ni wakubwa, hatumii watu ambao wako na majina, hatumii jeshi ambayo imetrainiwa, ambayo iko na vyombo, ambayo imejifunga kama vile alivyokuwa amejifunga yule Mfilisti Goliathi. Amen. Anatumia chombo dhaifu tu. Anatumia yule ambaye mnaona ni mdogo, anatumia yule ambaye anaonekana hafai, anatumia yule ambaye anaonekana hawezi, huyo tu. Amen. Akaweza kumtumia Daudi kijana mdogo na akaweza kushindania wana wake, wana wa Israeli. Amen. Akaweza kushinda. Daudi akaweza kuheshimisha wana wa Israeli, akawapatia jina kwa sababu Mungu aliyekuwa ndani yake Daudi. Amen. Kwa hekima na kwa mkono wa Mungu. Daudi alipokuwa ameshuka pale, mtu wa Mungu, jamani, kijana mdogo alipiga hesabu zake vizuri. Ile hekima tu ya Mungu ambaye alimpa hekima, akapiga hesabu zake vizuri, akaona huyu mtu ni mkubwa, nitampiga wapi? Akapima vizuri, akapima vizuri, akaona tu, akachukua mawe na alinena kwa ile mawe, sababu alinena vile aliokota ile mawe, akanena na vile aliirusha, ilienda pahali tu ambapo hapajafunikwa. Jamani, ingegonga kichwa, ingegonga upande wa mguu ama kifua, huko alikuwa amefunika. Iligonga tu pahali ambapo hapajafunikwa direct, na ule mtu akaweza kufa, akaheshimisha wana wake wa Israeli kwa sababu ya kutumia chombo dhaifu. Mungu akaweza kuheshimisha wana wake wa Israeli kumtumia Daudi kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaniambia kwamba utawala ni yeye anayepeana. Mungu ndiye hupeana utawala. Mungu ndiye huinua kutoka kwenye mavumbi. Mungu ndiye huinua kutoka kwenye tope. Mungu ndiye huheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kumchagua Daudi kijana mdogo, akampa hekima yake na akampa mkono wake ili akaweze kutawala katika ile taifa ya Israeli. Akaweza kutawala taifa la Israeli Kwa muda mrefu. Kwa hekima ya Mungu, Daudi alipotawazwa kwa mfalme katika ile taifa, akaniambia kwamba alikuwa tu pamoja na Daudi tangia mwanzo, na tangia Daudi atawazwe, amiminiwe mafuta kuwa mfalme, Mungu alikuwa pamoja naye. Daudi alimwogopa Mungu, Daudi alimheshimu Mungu sana, na Daudi alikaa chini ya kivuli cha Mungu wakati wote, akatawala katika ile taifa katika hii miaka yote. Mungu ndiye peana. Wanasema kwamba kwa Mungu haijalishi, haijalishi, haijalishi hata kidogo umedharauliwa kwenu miaka mingapi, haijalishi hata kidogo kwenu unaitwa nani. Je, kwenu unaitwa nani? Kwenu unaitwa yule ambaye hana chochote. Wenda unaitwa ya kwamba yule ambaye ana ndoa. Wenda unaitwa yule ambaye ana heshima. Wenda unaitwangwa yule masikini. Yaani wakikaa tu vikao, wengine hata sio wa mbali, ni wale ambao mmetoka tumbo moja. Yaani unadharauliwa, unakejeliwa, hauna heshima. Yesu anaweza akakuheshimisha tu. Anaomba tu Yesu akakupe kitu kimoja cha ajabu kwenye madhabahu haya, akakupatie kitu ambacho hauna na hujawahi kifikiria kwamba unaweza ukakipata hapa chini ya jua. Akuheshimishe tu, akupe kitu ambacho ni cha ajabu, ambacho kitafunga vinywa vya watu. Amen. Nikamwambia Mungu, funga vinywa vya watu ambao wananena mabaya sana sana kuhusu washirika wa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayejipatanisha na madhabahu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu zake, madhabahu haya Yesu amenipa, vinywa vya wachawi wenu vifungwe, vinywa vya watu ambao wamezoea kuwakenjeli vifungwe milele, na Yesu avifunge kwa ajili ya matendo, kwa ajili ya kitu anaenda kuweka ndani yenu. Kile Yesu anaenda kuachilia kwenu, kifunge vinywa vyao, kifunge vinywa vya madada zenu, madugu, wengine hata ni wazazi wanakenjeli watoto wao. Wengine Yesu ni watu ambao ni wa maeneo, watu wanawanenea mabaya. Umekenjeliwa, hana heshima, hauna kibali, unatusiwa na hata na watoto wadogo. Yesu, wape kibali watu wako tu, waheshimishe. Funga vinywa vya watu ambao wananena mabaya. Yesu afunge vinywa vya maadui zako kwa matendo, akutendee kitu kizuri, akupe kitu chema, kitu ambacho hakijaonekana maeneo yenu, kitu ambacho hakijawahi sikika ambako unaishi, kitu kizuri ambacho kitafunga vinywa vya watu. Upate heshima. Amen. Upate heshima. Yesu akuheshimishe, mtu wa Mungu. Nikaambia Mungu, Bwana Yesu wa mbinguni, kile ambacho umenipa Bwana Yesu nakiachilia kwa watu wako tu. Juzi aliniambia kwamba waite watu wako, waite watu, wapatie, wagawie kile nilikupa. Wakati aliniambia hivyo, nikamwambia Mungu, na waje ni wape. Yesu Kristo, kile ambacho amenipa ninajua ni nini. Yesu amenipa nguvu. Yesu amenipa mamlaka ya kutembea juu ya maroho, ya kutembea juu ya shida, ya kutembea juu ya vyote, ya kutembea juu ya wachawi. Ikiwa amenipa hizo nguvu na hayo mamlaka, na wagawia ninyi watu wa madhabahu haya, mkatembee juu popote mnakoishi, mkatawale tu vile ninavyotawala, mkatawale mnakoishi, mwende mkatawale mnakoishi tu, mkatawale, mkaheshimike kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaniambia kwamba yeye ndiye upeana utawala. Amen. Akaniambia ndiye upeana utawala, na kila wakati nikawa namwambia Mungu, utawala ni kitu ambacho Kristo ndiye upeana. Yesu sio lazima achague yule ambaye anaonekana anafaa. Yesu nakumbuka tangu mwanzo aliponipatia madhabahu haya, aliniambia fungua kitabu cha Wafalme Nami nilikuwa mgeni katika hii Biblia, sikuwa najua kiko wapi. Ninatafuta Wafalme iko wapi, iko na karibu na kitabu gani? Yesu akaniambia ya kwamba inaitwa Asumbi Kikamba. Akaniita tamkia na Kikamba vizuri sana. Yesu anajua yote. Inaitwa kitabu, aliniambia ita wevuku ya Asumbi. Na nikafungua, nikakumbuka Asumbi ndio Kings ama ndio gani? Ndio hiyo, whatever hiyo wafalme. Mimi nikafungua Wafalme, akaniambia uzuri wa ufalme ni nini. Akanifundisha vitu vingi kuhusu wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza na kitabu cha Wafalme wa Pili. Akaniambia kwamba yeye ndiye upeana utawala. Yesu akaniambia yeye huokota kwenye matope. Wale ambao ni dhaifu ndio Yesu hupenda kutumia sana. Akaniambia kwamba wale ambao wanaonekana hawafai, wale ambao wanaonekana wamekataliwa, wale ambao wanaonekana ni wachafu, wale ambao wanaonekana ni masikini, hawana jina, wale ambao wanaonekana hawa, huyu ataenda wapi? Nani anamjua? Huyo ndio Yesu akaniambia, hao ndio napenda kutumia tu. Hao ndio ninapenda kutumia kwa ajili ya kazi yangu. Yesu akaniambia kwamba waite wagawie kile nilichokupa. Nikamwambia Mungu, nimesikia, nitakutii. Leo hii niko hapa. Yesu akaniambia kwamba yeye ndiye upeana utawala. Leo usiku alikuwa ananifundisha akinipa ujumbe huu wa leo. Akaniambia kwamba utawala ni wake. Yeye ndiye upeana utawala kwa yule ampendaye. Alimpa Daudi kati ya wengi. Alimpa Yusufu nyota ya utawala kati ya madugu zake wote. Yusufu ambaye alikuwa ni wa huko chini karibia mwisho, mtoto wa 11. Kati ya wote watoto wote wa baba yao Yakobo, aliwacha wa kwanza Yuda, akawacha wote hao, akakuja kumpatia huyu mdogo. Kwa nini? Yeye umpatia yule ampendaye yeye Mungu. Na Mungu akaniambia kwamba yeye sio kama mwanadamu ambaye anatazama nje. Mungu akaniambia mimi Mungu sitazami nje, natazama roho ndani. Hapo ndani ndipo mimi natazama. Yesu akaniambia kwamba wengi wamesoma, wengi wako na makanisa, lakini nimekuchagua wewe vile ulivyo tu. Mwambia Mungu, nitumie vile upendavyo. Akaniambia nakupenda mtoto wangu sana. Hivyo nikasema kwamba Yesu, tumie kama chombo tu. Akaniambia kwamba tazama, ni wengi sana. Wengi wako na kibali, wengi wako na heshima, wengi ambao wamesoma wako na kizungu kizuri, wengi tu wako na makanisa makubwa, lakini nimekuchagua wewe. Wewe ambaye hauna masomo, wewe ambaye haujulikani, nitakuinua mtoto wangu nikuketishe na wakuu. Amen. Yesu ndiye uchagua vyombo dhaifu. Wakati wowote ule nikamwambia Mungu, waheshimishe watu wako, waheshimishe watu wako, waheshimishe watu wako. Yesu ninamwambia tu kila wakati ya kwamba kile ambacho akifanye kwenye madhabahu haya kifunge vinywa vya watu, kifunge vinywa vya watu. Akaniambia mimi ni Mungu. Usiku akaniongelesha akaniambia mimi ni Mungu, nitatenda kitu kwenye madhabahu haya, masikio ya ulimwengu itawasha kusikia tena, na macho ya ulimwengu itatazama na haitaamini kile itaona. Kitu Yesu ambacho anatamani kukifanya hapa ni cha ajabu. Madhabahu haya. Yesu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamwambia Yesu, na ufanye na utimize kwa urahisi sana. Sababu najua Yesu hajawahi niambia kitu na akakosa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwamba hajawahi niahidi na akakosa kutimiza. Maneno ya kinywa cha Yesu Kristo ni ndio na amina. Amen.
Amen.
Inatimia kwa utukufu wake. Yeye ndiye uchagua wafalme. Nikasema ya kwamba yeye ndiye uinua kutoka kwenye tope na uchafu wa ulimwengu. Wewe ambaye unakaa mtu wa Mungu na kusema ya kwamba mimi kwetu nimedharauliwa. Mimi nilikuwa nimedharauliwa kwetu. Mimi sana. Sana sana. Na hapa hata leo hii Siwezi nikasema nimeheshimiwa ama sijaheshimiwa, sababu mimi nilifika mahali nikakaa ni kama nimesahau na nyumbani, ndio niweze kufanya kazi hii, niweze kufanya kazi ya Yesu. Nilikaa ni kama nimesahau na nyumbani kiasi, nilisahau, nilikaa ni kama nimesahau ukweli ya kwamba nikaa nimesahau nyumbani, ndio niweze kufanya kazi, kwa sababu madharau niliyoonyeshwa nyumbani na sio madharau. Hauheshimiki kwenu, mtu wa Mungu, hauheshimiki kwenu, hauna heshima. Ukikanyanga kwenu uonekani wewe ni mtu, na wewe hauna kosa, hauna kosa, hujakosea yeyote yule. Wanasema ya kwamba jamani, hiyo roho Yesu Kristo aiondoe kwako, na asiweke kitu kidogo, aweke kitu ambacho kitabadilisha mawazo yao peke yao huko iwakule. Mimi nasemanga hivi kwa sababu gani? Wamekudharau miaka yote hii, umenyamaza, umekaa ni kama waongeleshi, hauonekani hiyo nyumbani. Tokea kama umejenga nyumba ya maana, tokea uko na gari ya maana tu, kanyanga huko umeendesha gari ya maana, wasikia umenunua shamba, umejenga majumba, uko na maisha mazuri na hawakuoni. Kwa sababu gani? Yesu akupe kitu kizuri cha heshima ambacho kitafunga vinywa vyao katika maeneo yenu unakoishi, unakotoka kule nyumbani. Watu wasikie maisha yako vile ilivyo, wapande gari wakuje kuhakikisha kama ni ukweli, na wakifika tu kuona ni ukweli, wapatane na makuu, wasipatane tu na vitu vidogo, wapatane na magari imepaka, wapatane na majumba, wapatane na mtu ambaye Yesu alibadilisha maisha yake akampa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yesu akupatii kitu dogo. Amen. Yesu ni Yesu, mtu ambaye amejawa na vitu vikubwa, na hivyo vitu vikubwa, baba yangu, wachilia kwa watu watuko tu, kila moja moja, vitu vya ajabu, nyota nzuri, wachilia majumba ya maana kwao, wachilia mashamba makubwa, wachilia nyota nzuri zing'ae kwao, waishi waendeshe magari za maana. Wa Mungu, Yesu akuheshimishe. Yesu Kristo akuheshimishe. Ukiheshimishwa na Yesu Kristo, Yesu akikuheshimisha, jamani, ni nani atanena kinyume na wewe? Atakuwa amefunga vinywa vyao, atakuwa amekuheshimisha kiwango kikubwa ya kwamba wanene wanashindwa, tutaanzia wapi? Tutakuja kwake, tutapitia wapi? Nani tutatuma akatuombee msamaha kwanza, kwa sababu tuliharibu. Ni wapi tutatumia? Ni njia gani tutatumia tufikie ule mtu? Tulimtusi, tulimkejeli, tulimtoa katika hii boma. Leo hii ni nyota inatawala, sio maeneo tu, inatawala kijiji, inatawala eneo, inatawala taifa, waleli mpaka mataifa. Jina la Yesu mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimapato uwe nyota. Atakayepigana na jua nini anawang'aa kushinda jua? Yesu akawafanye jua katika maisha ya kila mmoja wenu tu, kila mmoja katika familia zenu. Kumukae mukae kama kitu ambacho sio cha kawaida na akiguziki. Kifutwe na wachawi wanapata madhabahu yenu, kitafutwe na nani kinapata madhabahu, inafunika madhabahu, inawalinda. Amen. Mung'ae kama jua, madhabahu waheshimishe. Yesu, ninaachilia nguvu zako tu kwa watu wako, kile ambacho kiko kwenye madhabahu yako Mungu na Yesu wangu nakiachilia kwa watu wako, majumba haya, magari haya, Yesu Kristo, mashamba haya, mifugo, Yesu Kristo ya madhabahu haya, Yesu Kristo iende na iandamane na wao,
Amen.
iandamane na wao, kila moja moja.
Amen.
Wao pia waheshimike, washike vitu vinaita title deeds. Yesu waheshimishe. Wao pia washike vitu vinaitwa funguo za gari, gari za maana.
Wao pia waheshimishe Yesu wangu, wao pia wawe na majumba, waitwe landlords and ladies. Wao waheshimike Yesu, waheshimishe wao pia waishi katika majumba ya maana. Yesu, waheshimishe watu wako. Wao pia Bwana Yesu wawe na bank accounts tofauti tofauti, waheshimishe wao watu wako, wana wa nyumba hii. Bwana Yesu, na wabariki wote, na wabariki wote. Title deeds za madhabahu haya Yesu. Bwana Yesu, naachilia hiyo nyota ya ufanisi, utajiri, ufanisi, utajiri, mali, ufanisi, utajiri, mali. Pokeni nyota ya ufanisi, pokeni hiyo nyota ya mali, pokeni hiyo nyota ya kumiliki mashamba, magari, title. Bwana Yesu, wape waheshimishe. Funga vinywa vya watu nyumbani kwao, funga vinywa vya watu maeneo wanayoishi, funga vinywa Bwana Yesu kwa kile ambacho unaenda kukitenda kwao. Bwana Yesu, funga vinywa vyao kwa matendo, kwa yale utawatendea. Yesu, ondoa madeni kwa watu wako mwenye nguvu zote na mamlaka. Pangusa Bwana Yesu, Yesu wangu, kudharauliwa Bwana Yesu na kukopa, wachilia ndani yao Bwana Yesu kukopesha na kuheshimika. Bwana Yesu, akakopeshe, ukakopeshe mtu wa Mungu, na hata usikumbuke, hata usiitishe, zidi kuwabariki tu, wapatie, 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 wape, wabariki. Yesu akuzidishie tu, fungua mlango zaidi Kristo, wapatie, wabariki na fedha, wabariki kimapato Bwana Yesu, wabariki na mali, ufanisi na utajiri wa ajabu. Wakopeshe na hata wasikumbuke kutisha tena, wao wazidi kutoa tu, kwa sababu Yesu utawapa kiwango cha kusaidia watu. Ni kwa utukufu wako. Ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda Yesu, ninakupenda, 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 ninakupenda Yesu, ninakupenda. Yesu, wapatie zote title deeds, hata ziandikwe jina yao. Title deeds ziandikwe majina ya wana wa nyumba hii. Title deeds ambazo ziko na muhuri wako. Atakayepigana na mwana wa nyumba hii, Yesu, mapema mapema pigana na yeye, madhabahu mapema, iwe ni roho gani chini ya jua, mapema na iangamie kama ijaanza kazi yake. Yesu pale pale na mwana wa nyumba Yesu abarikiwe, afanikiwe, ajenge, amiliki mashamba, amiliki magari haya, wapya waendeshe magari ya maana kwa jina la Yesu. Yesu wewe ni wa ajabu, mtakatifu sana Kristo. Yale ambayo unayafanya ni yako ya ajabu.
Jitwalie utukufu Kristo ulio kipekee. Jitwalie sifa na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yenu isiwe kwa ya kawaida tena. Mungu wa mbinguni awaheshimishe. Mungu wa mbinguni awaheshimishe. Mungu wa mbinguni awaheshimishe. Yesu akikupa akupe, ni chako na ameweka muhuri wake.
Amen.
Ni chako na ameweka muhuri wake.
Amen.
Kilichowekwa muhuri wa Mungu hakuna wa kufuta, hakuna wa kusema ikitatimia. Mutaishi katika hayo majumba Yesu amewapa leo hii kwa jina la Yesu. Mutaishi kwa hayo majumba, mutaendesha hayo magari, mutamiliki hizo title deeds kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen.
Mungu wa mbinguni awape heshima, heshima yake, heshima, heshima yake. Uliyekataliwa, hata usiwatafute waliokukataa, waliokusukuma nje, hata katika boma zenu nyumbani, hata usiwatafute wao. Usijishushe chini, mtu wa Mungu. Mungu amekuinua kiwango kikubwa sana. Mungu amekupa kitu cha maana, kiwango ya kwamba kuwatafuta ni kujishusha chini.
Amen. Amen.
Madhabahu yako inatawala, utatawala kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekwambia haufai, usitafute yule mtu tena. Nyama, wacha Yesu akutengeneze. Amen.
Amen.
Wacha Yesu akutengeneze. Wacha Yesu wa mbinguni akutengeneze ili afunge vinywa vyao milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Afunge vinywa vyao milele.
Amen.
Watakutafuta wao, usitafute yote, watakutafuta wao wenyewe. Watakuja kwa mlango ya nyuma, watakuogopa vile wataanza kunena na wewe. Watakaa vikao, watauliza tutaanza wapi na tulikosea? Tutatuma nani katika ule mtu, kwa sababu tulikosea sana, tulimulaani, tulimfukuza katika hii boma. Tutaanza wapi kwenda kwake kumwomba pole?
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante. Usimwinamie mwanadamu, usimwinamie mwanadamu. Nikasema kwamba usijishushe chini, madhabahu yako iko juu na inatawala. Ishi wewe, wasamehe wakija, wasamehe kwa sababu Mungu ambaye amekuheshimisha amejawa na msamaha. Wasamehe wakija, usiwakatae, usiwafukuze, lakini nimesema ya kwamba usiwainamie chini, usiwatafute, wacha wakutafute wenyewe. Amen.
Yes. Amen.
Wacha wakutafute. Yesu kile ambacho amekuandalia, mtu wa Mungu, kile Yesu Kristo anakuandalia, kile Yesu anakuandalia tu, hauwezi ukajua. Nimeona mwenyewe, hauwezi ukajua. Kuna watu katika nyumba hii tu, majumba imetoka madhabahuni na imekuwa yenu tayari, kuwa zimening'inia juu yenu tu. Majumba, mashamba, Yesu ameachilia tayari madhabahuni pake. Majumba, mashamba na magari, vitu vitatu vimeachiliwa leo kwa watu wa Mungu katika madhabahu haya.
Amen. Amen.
Nikasema usiwainamie chini. Wewe jua madhabahu yako ni gani. Tulia pale. Wacha Mungu afunge vinywa vyao. Wacha Mungu afunge vinywa vyao. Watakutafuta, watakuja wakipiga magoti chini, watakutafuta wao, usiwatafute wewe.
Amen.
Heshima ya Mungu madhabahuni pake Heshima ya Mungu kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwa maana sana umkuu vile madhabahu yako ilivyo, utajiri vile madhabahu yako ilivyo, una afya kama madhabahu yako tu. Hautazika, utaishi. Yesu akuheshimishe. Kwako hakuna mauti. Mtaishi wewe, watoto wako, familia zenu mpaka uzeeni wenu. Utaishi bila magonjwa, utaishi bila kulaza hata mtoto wako, utaishi bila kununua dawa hata kwa chemist, kwa sababu madhabahu yako ina magonjwa. Utaishi, utaitwa ya kwamba kwa nini wao wanalaza watu wao na wewe haulazi? Kwa nini wao wanazika na wewe hauziki? Wengine watasema una majini, wengine wanasema wewe ndio una sacrifice familia zao. Lakini ni kwa sababu gani? Madhabahu yako ina uhai, kwako kuna huo uhai. Wewe usijali, usitikisike, usiogope. Jua unakokanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unakanyanga wapi? Unajua unakanyanga wapi? Pana uhai, uko na huo uhai. Wazike wao, walaze wagonjwa wao, watumie fedha zao na madawa kwa madawa wao. Wewe fedha zako zikufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mtu wa maana, madhabahu yako itambulikane, iko na nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani utajulikanaje uko kwenye madhabahu mazuri ya Mungu? Kama Yesu atafanya kitu cha ajabu kwako, kama Yesu atafanya kitu ambacho kitafunga vinywa vya watu, kwani kama atafanya kitu kwako kizuri, itajulikanaje ya kwamba huko umejipatanisha na madhabahu mazuri ya Yesu? Ni Yesu akufanyia kitu kizuri cha heshima. Yesu wachilia tu, kila mmoja mmoja waheshimishe, na ili ijulikane nyumbani kwao, na ili ijulikane maeneo wanakoishi, na ili ijulikane kazini kwao. Kunao pahali hawa watu wanaenda na pana nguvu na mamlaka ambayo ndiyo inafanya watawale tu. Bwana Yesu asifiwe. Mkatawale popote mwendapo, watu wa Mungu, mkatawale kifedha, mkatawale kimapato, mkabarikiwe kimali, mkabarikiwe na mashamba haya, mkamiliki mashamba, title deeds zikawe zenu. Kwa moja nikauliza Yesu, mashamba haya, hizi title deeds ziko kwenye madhabahu haya, zitakaa hapa kwa nini? Zipatie watu wako tu, ni za washirika, ni za yeyote yule atafika kwa madhabahu haya na yafanye kwa madhabahu yake. Anafaa miliki shamba, anafaa miliki ili gari. Kwani hizi zote ni za nini hapa madhabahuni? Ni zenu watu wa Mungu. Baba wa mbinguni achilie kwenu tu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atende kitu kikubwa kwako, mtu wa Mungu, kwako kitu kikubwa, kikubwa tu, kitu cha ajabu, kifunge vinywa vya watu, vinywa vya watu vifungwe, na vinywa vya watu haviwezi kukuna kitu kidogo, kitu kikubwa sana, kitu kikubwa. Yesu akutendee kitu ambacho watu watakaa vikao waseme ule sio ule mtu ameenda wapi? Na ndio mimi useme kwamba ukijipatanisha na madhabahu haya, mtu wa Mungu, jua kitu cha kwanza, Yesu lazima maisha yako ayabadili, na hata yabadili kwa vitu vidogo, atakupa vitu vikubwa. Na hapo ndipo unasikianga ukisemekana ya kwamba yule mtu hayuko peke yake, yule mtu hayuko peke yake. Wengine wanasema kwamba yule mtu ako na majini. Kwa nini? Sababu vitu vya madhabahu sio vidogo, na Mungu hawezi akakupa kitu kidogo, hatakupa kitu kimoja kikubwa kwanza, kitetemeshe kule, kifunge vinywa vya watu waliokaa.
Na wakasema ya kwamba haufai, hauna nyumba ya maana, hauna ndoa, hauna mume, hauna mke, hauna watoto wazuri, kwenu hauwezi ukaheshimika, maisha yako ni ya kubagaisha hapa na pale. Wale watu wakuone ukiendesha gari ya maana, sio gari tu, endesha gari ya maana, endesha gari ya madhabahu haya, endesha gari ya maana.
Amen.
Fika nyumbani na hiyo gari ukiendesha, na ukifika wakijiuliza ya kwamba amekuja na gari, tunataka kuona atalala wapi.
Amen.
Hawajui umetoka kwa boma yako ya maana tu, hawajui umetoka kwa boma yako ya maana, hawajui Mungu amekufanikisha kiwango, umenunua shamba, umejenga boma, boma ambayo haiwezi ikalinganishwa na chochote kijiji nzima. Yesu akuheshimishe mtu wa Mungu.
Amen.
Yesu akupe kitu kikubwa ambacho kitatetemesha walimwengu. Akupe kitu kikubwa, ufike upeleke salamu kwa wazazi, ujengee wazazi nyumba ya maana.
Amen.
Wale ambao walisema ya kwamba haufai, wafungwe vinywa vyao na Yesu.
Amen.
Yesu afunge vinywa vyao, afunge vinywa vyao kwa matendo. Amen.
Amen.
Yesu akupe heshima. Yesu akupe ndoa usiye na ndoa, ambaye umesemekana talaka imekutafuna, imetafuna watoto wako, imetafuna wajukuu. Haukuhusika, haukujua ilianzia wapi. Huo mti ukaushe hizo mizizi kuanzia kwako, hizo miti za talaka, hizo mizizi za talaka zikauke, na uhai wa madhabahu haya uingie ndani yako, wewe upate mume, watoto wako ndoa zao zipone, wajukuu wako wapone, wapate heshima, waolewe kiheshima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu, heshimisha watu wako. Yesu, waheshimishe watu wako hawa, waheshimishe, waheshimishe, waheshimishe Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu hapa ambao wakionekana nyumbani wamekanyanga tu, wachawi wanapiga makofi, wanafurahi sana, wanasema tulimfunga hapa, huyu hawezi akatoka hapa. Umekaa bila kwenda kwenu kwa muda, umekaa bila kwenda kwenu nyumbani kwa muda mrefu, hawajui network zako ziko vipi, upatikani tena kwa anga. Vile upatikani kwa anga, hawajui vile watakupata. Tafutwa usipatikane kwa kivuli cha madhabahu haya,
Amen.
wakutafute wakukose, na wakizidi kukutafuta, Yesu akupiganie. Amen.
Amen.
Yesu akupiganie. Bwana Yesu wa madhabahu haya akupiganie kwa urahisi sana, afanye wachawi wako kuwa watoto machoni pako, awashushe chini na akuinue wewe. Wakati utakanyanga nyumbani, hautakuwa mtu wa kawaida tena.
Amen.
Wewe kaa tu, fanya kazi zako tu. Mungu akubariki, akuheshimishe. Wakati utaonekana nyumbani tena, macho ya wachawi itaangalia, itaona tu mwanga uking'aa, itaona aliyeingia na ile gari, wataulizana yule ni nani.
Watakuwa wanaulizana yule ni mtoto wa nani? Hawataelewa ni wewe ambaye hujakanyanga katika maeneo yale kwa muda mrefu. Hawataelewa ni wewe ambaye walikuwa wanakupima na wanakupima kila siku. Hawataelewa ni wewe ambaye umeenda miaka na sasa wanaona kitu kinaingia katika hii boma ambayo sio gari ya kawaida. Watoto wako sio wa kawaida, wamesoma, wamemaliza masomo, wao wanako katika ma universities, wamegraduate, na hapa wanakuja na magari zao kila moja moja, wamekuja kutembea katika kijiji hiki. Wataulizana ni nani ile, ni nani yule, kwa ile boma kuna nini, nani yule na alienda wapi? Yesu asifiwe sana. Yesu akuheshimishe tu, madhabahu yako ikuheshimishe. Haleluya. Wataulizana maswali mengi, isikusumbue. Utayasikia mengi, isikutishe. Utaitwa majina, isikusumbue. Unajua madhabahu yako iko na nini. Madhabahu itakupa kilicho chake. Madhabahu haya iko na ufanisi tele, itakupa ufanisi. Madhabahu haya haina magonjwa, haina mauti. Hautazika, watazika wao. Itakuja maneno mazito, isikuvunje moyo, isikutatize ya kwamba una sacrifice watu. Wengine hapa wataambiwa hivyo ambavyo ninanena tu, wataambiwa kwa nini kwako hauziki na hii familia inazika, inazika tu, na kwako kuna uzima na uhai. Usijali, usisikie vibaya. Jua madhabahu yako iko na nini. Amen. Jua madhabahu yako iko na nini. Madhabahu yako iko na uzima na uhai. Hauruhusiwi kuzika. Ni kazi ya madhabahu kukulinda na afya yake na uzima wake na uhai wake. Amen. Haleluya. Usivunjike moyo wakati Yesu atakupa ambacho ni chake cha madhabahu haya. Wakati utanunua shamba, maneno yatakuja makali na mazito. Isikuvunje moyo, usione, isiwe na uzito kwako, isikutatize hata kidogo. Wewe jua madhabahu yako ni wakati madhabahu inaachilia, madhabahu yako inakupa chake tu. Amen. Hiyo sio tatizo. Kaa tu, jenga, nunua hiyo shamba, lipa, maliza, jenga nyumba ya maana, weka geti nzuri ya maana, weka wafanyikazi wazito wa maana, watu ambao kule kuna chungwa, mbuzi, kuna ng'ombe, kuna kuku, kila kitu kinaendelea. Na wewe hapa Yesu anakubariki. Utakuwa unateremka nyumbani vile upendavyo, unajiendesha wewe, watoto wanasoma mashule ya maana na wanalipiwa school fees na nini. Ufanisi wa Yesu utawalipia wewe mashule za maana, universities za maana, watapelekwa, watabebwa na kivuli cha madhabahu yako. Amen. Kivuli cha madhabahu. Usiogope, usisikie uchungu, usisikie vibaya, sababu ya